DSJ Broadcasting Competition 2021. Tambua kipaji chako, zingatia maadili yako.
Ambacho mnakifanya na wengi mkajipa marks pia. Sasa mimi naenda kutaja mshindi wa tatu kwenye entertainment. Mshindi wa tatu kwenye entertainment kwenye mashindano ya mwaka huu 2021 DSJ Broadcasting Competition ni Pius Kidela. Mamlaka nilionayo ni kutaja washindi wawili tu, mshindi wa tatu na wa pili. Ameshapatikana mshindi wa tatu kwenye entertainment, sasa ni mshindi wa pili kwenye entertainment. Mshiriki ambaye amefanikiwa kukamata nafasi ya pili kwenye mashindano haya mwaka 2021 DSJ Broadcasting Competition ni Baraka Suleiman. Mshindi wa pili yeye atachukua zawadi 25,000 na mshindi wa kwanza pia ataweza kupata zawadi ya shilingi 50,000. Sasa mshindi wa pili Baraka Suleiman, unaweza kupita hapo uweze kuchukua zawadi yako sasa.
Baraka wapige picha, wamevaa sare na mwalimu wake bwana. Baraka, kuna karatasi ya kusaini hapo ukishachukua zawadi. Yes.
Mshindi wa tatu ambaye ni Pius Kidela, wewe cheti chako kinaenda kuandaliwa, so unaweza pia ukapika ukashika watu mkono wageni pia ikawa fresh. Mamlaka nilionayo ni kuweza kumuita mwalimu husika ambaye ameandaliwa kumtaja mshindi wa kwanza kwenye entertainment. Namkaribisha Madam Stella.
Haya, washiriki waliobaki,
Pablo Kaina pamoja na Isa Charles.
songa hapa mbele.
Madam rafiki yangu, kama unataka.
Legendary, mkubwa wa wakubwa, hakuna mwingine zaidi yake. Nikisema tunaanza 3, 2, 1, tunaenda sawa. Haya, 1 2 3, 3 wote, 3 2 1, na mshindi ni nani tena? Naomba mnisaidie. Haya, mshindi ni mtu mmoja anaitwa nani? Isa Cha.
Okay, asante sana. Asante sana. Asante sana bwana.
Kwenye kipengele cha michezo sports, wazee wa viwanjani, tumepata wakati mgumu sana kupata mshindi kwa sababu wote kiwango chao ni cha chini, na kwa hivyo tumetupa wakati mgumu. Ambao tutawataja hapa sio washindi, bali ni ambao wamejaribu kufanya ambavyo ilitakiwa. Kwa mamlaka ambayo nimepewa, naomba nimtambulishe kwenu mshindi wa tatu, naye ni Hussein Miraji. Hongera sana Abubakari Hussein Miraji, kumradhi. Mshindi namba 2 wa kipengele cha michezo, kwa mamlaka ambayo nimepewa, naomba nimtambulishe kwenu. Huyu ni Abubakari Omari. Asante sana. Hongera sana Abubakari Omari. Uendelee kufanya mazoezi, pengine kwenye mashindano yanayofuata unaweza ukawa bora zaidi ya hapa. Sasa mshindi wa kwanza kwa heshima na taadhima, naomba nimkaribishe mwalimu Mr. Samir, yeye atatutajia mshindi wa kwanza.
Bwana, habari za jioni. Nzuri. Bwana, nimeambiwa hawa eti wamejaribu, eti hakuna mshindi. Mimi nasema aliyekuja kushindana na anayeshinda ni nani? Ni nani? Na mshindi wetu kwa sasa, bwana, wote ni washindi, lakini yupo ambaye kawazidi kidogo. Sawa. Bwana Omari Swalehe.
Au.
Anaitwa Sola.
Sawa sawa,
Okay. Usikivu kidogo.
tusikilizane kidogo. Moja kati ya kitu ambacho nakikumbuka mara baada ya kusimamishwa kwa bendera na aliyekuwa au hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika maadhimisho ya Azimio la Arusha, na mpaka sasa hivi katika vitabu vya historia ni moja kati ya shujaa ambaye tutamuenzi daima na daima, milele na milele. Lakini katika mashujaa hao katika vitabu hivi vya historia hatuwezi tukaacha kumtaja mwanafunzi ambaye anaitwa Benjamin Seth ambaye alipoteza maisha au alipoteza uhai wake njiani wakati akianza safari kutoka Dar es Salaam kuelekea Arusha kwenda kushuhudia maadhimisho ya Azimio la Arusha. Basi ninyi ni shujaa na ninyi ni mashujaa ambao mlishiriki na kushikilia bendera ya mashindano ya Dar es Salaam School for Journalism Broadcasting Competition 2021, na kwa namna hiyo ya kusema hivyo, kwa maana Benjamin Seth kuonyesha sacrifice, na ninyi moja kati ya wanafunzi ambao mmesacrifice mpaka kufikia hatua hii hapa. Hiyo ni uhai mmojawapo katika mioyo yenu na mkaishi nayo. Nipo tayari kutaja wanafunzi au mashujaa watatu, amini wawili, kwa sababu za utaratibu mmoja atakuja kutajwa na mwalimu. Basi nipo tayari kutaja mashujaa wawili ambao wamefikia katika hatua hii ya na shujaa wetu namba 3 katika vipindi maalum. Tusikilizane kidogo. Shujaa wetu wa tatu au mshindi namba 3 katika vipindi maalum ni Samson Kesi. Nipo tayari kumleta kwenu shujaa namba 2 au mshindi namba 2 kwenye kipengele cha vipindi maalum ambaye ni Frank Buni. Frank Bunini, Frank. Ukishatajwa jina unapaswa kupita hapa kusaini. Kuanzia mshindi namba 2, ya unaandika jina lako alafu unasaini. Basi kwa heshima na taadhima, bila kupoteza wakati, naomba nimkabidhi microphone Mwalimu Ayubu Gamba kwa ajili ya kumleta kwenu shujaa namba 1, shujaa ambaye atakuja kuipeperusha nafasi ya kwanza katika vipindi maalum. Karibu sana Ayubu Gamba, popote pale ulipo.
Haya, kwa heshima na taazima, naomba nimtaje mshindi namba 1 katika special program, naye ni Daudi.
Okay. Studio.
Samahani kidogo basi. Tunajua ilo vibe lenu mimi kuna sehemu tuta announce hapa, najua tutaenda kuenjoy au vipi? Ah, okay. Sasa akati Daudi Yohana anatia wino pale kuonesha kwamba yeye ndo mshindi kwenye special program. Tusikilizane basi kidogo. Daudi anamalizia kutia wino pale. Sasa nimeambiwa na official DJ ambaye anapiga pale Club Leka au vipi? Amesema kuna after party ambao kwa wanafunzi wa DSJ wote itaingia bure au vipi? Mshikaji hapa amelipa.
Tuko kwenye news bulletin. Nitatangaza mshindi wa tatu. Miongoni mwa sehemu ambazo zilikuwa na changamoto sana, naomba tusikilizane. Naomba washiriki kwanza wote ambao tumesoma habari leo tuweze kusogea mbele hapa. Washiriki kwa mara ya kwanza. Washiriki.
Salum Abwaz, Luciana Devumbabu, Abwaz Omar Kaniki. Lakini pia nimepewa angalizo lingine kwa sababu hawa jamaa wanapiga picha kwamba wale washindi wote kuanzia namba 3, 2 mpaka namba 1 wasiondoke, kuna mahojiano inabidi wafanye na DSJ TV hapa. Wasiondoke, inabidi wafanye mahojiano. Inshallah nyingi sana ndugu yangu Eliki Tomo.
Okay, asante DJ. Washiriki wengi tumefanya vitu vizuri, lakini labda mfumo wa fainali ndio ambao wengi umetukwamisha. Ila hiki ambacho kimefanyika leo hapa ndiko ambacho tutakwenda kukutana nacho baada ya kumaliza chuo au hata kabla baada ya masomo yetu, kwa sababu ukienda kwenye media hautamkuta Chum, hautamkuta Kasomo ambaye atakusaidia kufanya directing ya production wakati unafanya kipindi. Kwa hiyo hii ni experience na mchukulie kama changamoto nzuri kwa ajili ya kuweza kujiendeleza. Kwa hivyo muda mwingine wanasema inabidi ushindwe mapambano ili uweze kushinda vita. Mshindi wa tatu katika kipengele cha habari ni Fatma Suleiman.
She no like it, Ghana nothing, but she go chop on if you give her cucumber. Waka from Trans-Amadi till I left pikin, she come with them cucumber. Baby, make I give you solid, make I you do make sense. I walk down, anyway, let me get,
Asante DJ. Mshindi wa pili katika kipengele cha habari ni Lucy Yohana.
Bless you with money, oh baby. Bless you with money, oh baby. Bless you with money, oh baby. Bless you with money, oh.
Asante DJ. Asante DJ. Kama ilivyoada, kwa heshima na taadhima, ili tuweze kumfahamu mshindi wa kwanza kati ya washiriki watatu ambao wamebaki, naomba nikabidhi kipaza kwa mlezi wa wanafunzi Mr. Jafari Sadiki aweze kututajia ni nani namba moja katika kipengele cha habari. Karibu.
Hello. Hello. Namwangalia ni Vumba hapa. Awazi Kanike Ali. Nadhani Ali mnaiona.
Hebu ngoja nijaribu kuchungulia hapa. Taarifa zilizopo hapa inaonekana namba 1 kama vile sijui haina mtu au naona vibaya. Naomba miwani, Mr. Soa, naomba miwani. Tafadhali. Tafadhali naomba miwani. Tazame hivi. Nashukuru. Mshindi wa kwanza ni Ali.
Okay. Hey, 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 hey. Hapa hivi.
Hello.
Luciana pamoja na Ali Salum, siondoke basi.
Hello.
Tupate kumbukizi ya picha au vipi? Tupate kumbukizi ya picha.
Haya, wale walio karibu kusogea sogea mbali. Kionjo hicho kimepita, watu wametawanyika. Mshindi
Ngoja ba mimi
ni Omari.
Okay. Okay. Steve, shika kidogo mzangu. Bwana. Kwa mara ya kwanza nathibitisha ya kwamba ulimi hauna mfupa. Nimetia hapo nukta au vipi? Ulimi hauna mfupa. Shout nyingi sana kwake Kaniki Awaz Omari au vipi? Sasa kabla hatujamaliza, tia saini basi hapa Kaniki. Kabla hatujamaliza, hii keki ni kubwa sana, wale washiriki wote au vipi? Wale washiriki wote nazungumzia kwenye sports, entertainment, news bulletin, special program pamoja na wote watabidi wale hii keki.
DSJ Broadcasting Competition 2021. Tambua kipaji chako, zingatia maadili yako.